Kwa kutuliza nyoyo zetu, shukrani zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msikiti wa Mtoro. Nikiuwakilisha kwa spika, tunatoa shukurani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu ya msimamo wake alioweka kwa dhati ya kumuogopa na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kiongozi ambaye baadhi ya nchi ambazo Waislamu ni wengi na wameshindwa kufanya hivyo mpaka leo, wamewafungia watu misikiti kutoswali, ile hofu isipatikane sokoni, hofu isipatikane kwenye madaladala, hofu isipatikane kwenye maboti, hofu isipatikane sehemu zote, zikapatikane katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hili tunatoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na serikali nzima, makamu wa rais na waziri mkuu na serikali yote ya Tanzania kutuachia huru Waislamu wa Tanzania kuweza kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa khiari zetu kuingia misikitini, kwani baadhi ya nchi zinalia mpaka leo hawakutani kama tunavyokutana sisi, na wanaendelea kulia na hawajui lini watafunguliwa nyumba za Mwenyezi Mungu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nini tusimshukuru? Kamtegemea Mwenyezi Mungu kwa kujua ndiyo muumba na ndiyo tauhidi ya Muislamu na ndiyo kila kitu kiko hapo. Kama kuondoka roho yako itaondoka kwa wakati aloutaka Mwenyezi Mungu, si kwa maradhi ya korona. Kasimama hapo, kasimama hapo. Tunamshukuru vile vile shekhe wetu, shekhe mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair kwa kuungana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha misikiti iko wazi, kwani hawa watu wanafanya kazi pamoja. Angemshauri rais hapana, hivi hivi, hapana. Kakubaliana na Mheshimiwa Rais pamoja na baraza la ulama pamoja na shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha watu waendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu na tuingieni misikitini tumuombe Mwenyezi Mungu. Hasara kubwa ni kuiacha misikiti. Hakuna contamination katika nyumba ya Mwenyezi Mungu bwana. Mwenyezi Mungu atatustiri insha Allah. Mungu asipoabudiwa hapa, ikatoka istighfaru hapa, wapi furaha itapatikana? Dubai wako wapi? Omani wako wapi? Wanahangaika. Ndugu zetu wa Kenya hawapo, misikiti wamefungiwa yote mpaka leo. Nyinyi hamuoni Mheshimiwa Rais wetu, tumshukuru, tusemeni alhamdulillah. Shukrani hiyo. Namuomba tumuombee dua Mheshimiwa Rais na serikali nzima, na vile vile tumuombee dua mlezi wa msikiti huu, mlezi wa msikiti huu anaulea na kuutumikia kuliko nyumba yake, kuliko mali zake. Nyinyi hamjui Waislamu. Mzee huyu Mungu ampe afya njema pamoja na wasaidizi wake. Wapi tutaweza kubeba mzigo wa msikiti huu sisi hapa tukaachua bili tu? Sisi hapa tukaachua bili ya siku tatu, msikiti huu bili yake hamuiwezi. Siri kubwa jinsi unavyoendeshwa msikiti huu. Mzee huyu tumwombee dua sana, na mali zake na wasaidizi wake. Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mkubwa. Ya Rabbal, azidi jicho lake kuangalia msikiti wa Mtoro na misikiti mingine anaiangalia, lakini tuseme ukweli, Mtoro anauangalia sana. Alhamdulillah, kweli si kweli? Lakini msitufuate mkatupiga mizinga hela. Nazungumzia habari ya kuangaliwa msikiti. Imeeleweka eh? Nashukuru. Niseme hadithi moja ya Mtume tuondoke baada ya dua. Afdalul a'mal an tudkhila ala akhika almu'mini surura. Khatib kasema tutiane furaha. Mtume anasema afdalul a'mal, lililokuwa bora kumfanyia mu'min ni kutia furaha katika moyo wake. Ismu tafdhil ala wazn af'al. Afdalul a'mal, katika amali iliyokuwa bora. Sasa wote hapa leo usisubiri mwenzako akuombe. Saa hizi sikitoa kitu kila umesikia shekhe, nikitoka hapo unanipa 30. Sawa eh? Ukimwona ndugu yako kanuna nuna unamtia furaha. Na hakusema ukweli, frankly speaking, wazungu wanasema katika kutia na furaha hakuna zaidi ya hela. Kweli siku semeni kweli bwana. Hapa mzigo tu kitoka na mwachia mwenzako 30, 50 na mimi kidogo mnakuja kuniona, tunatiana furaha tu. Leo furaha tu, sawa eh? Haya, tusomeni Ikhlas tatu tuwakumbuke ndugu zetu kina Sheikh Zuberi. Na kila mtu ambaye kafiwa anyanyue mikono. Sisi tuna furaha na maiti zetu hatuzijui zina hali gani makaburini. Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Ikisha tutasoma kwenda tuanza ayati kursi, tumpelekee Mheshimiwa Rais na serikali, na tunampelekea mzee wetu mlezi wa msikiti huu pamoja na familia yake na watu wake wa karibu na wasaidizi wake na biashara zake. Mwenyezi Mungu azidi kuzisimamisha. Baada ya hapo tunaagana. Mimi ambiwa corona imepungua, sijui leo kuna kupeana mikono hapa au hivi hivi tu.
Mikono eh? Haya, mkitoka hapa mtatia sanitizer. Inshallah. Sheikh Abbas, Sheikh Athman. Ayati Kursi. Tutaanza Ayati Kursi kwanza alafu Ikhlas tunamaliza mambo yote. Ayati Kursi alafu Ikhlas.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم
Kuna kijana amesilimu sasa hivi hapo.
Ala
يولد ولم يكن له كفوا أحد.
tatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kabla ya dua kuna kijana amesilimu inshallah, simama ukimaliza mpeni mkono. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Allahumma taqabbal siyamana ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal siyamana ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal siyamana ya rabbal alamin. Ya Allah, وتمم تقصيرنا يا الله، وتمم تقصيرنا يا الله. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والشهداء والصالحين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا يا الله بالتقوى والاستقامة، يوعدنا من موجبات الندامة يا رب العالمين. يا الله، يا رحمن، يا رحيم. اللهم يا صريخ المستصرخين، ويا غياث المستغيثين، ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعرف حالنا، ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، وحسبك من سؤالنا علمك بحالنا. اللهم برحمتك عمنا، واكفنا يا رب شر ما أهمنا، وعلى الإيمان والإسلام وسنة توفنا وأنت راضي عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا يا رب ممن خالف أمرك وعصاك. يا رب ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. يا رب ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا يا رب العالمين، اللهم اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم يا أرحم الراحمين. اللهم ثبتهم وثبتنا بالقول الثابت، اللهم ثبتهم وثبتنا بالقول الثابت، اللهم ثبتهم وثبتنا بالقول الثابت برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Tutiani furaha mifukoni.